Katika swala. Baada ya hapo atakaa kimya tu, kwa maana atasoma ima atasoma dhikri nyingine au baada ya hapo arukuu, kwa sababu swala nguzo yake kubwa katika kisomo chake ni kusoma suratul Fatiha. Amesema katika hadithi ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, katika hadithi mpaka sahaba Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu, anasema ya kwamba amesema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la salata liman lam yaqra fiha bi ummi al-kitabi au bi ummi al-Quran, kwamba hana swala yule ambaye hakusoma mama wa Qur'ani au mama kitabu ambaye ni suratu al-Fatiha.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hivyo suratul Fatiha ndiyo nguzo kuu ya kisomo katika swala, ama sura nyingine ni sunna kusoma ndani yake. Wallahu tabaraka wa taala a'lam.
Shukrani kadhalika. Kuna huyu hapa, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Samahani kidogo nimerejea kwa sababu kuna suala moja linanitatiza kweli kweli hapa.
Naam,
Kombo Adamu Kombo kutoka Nungwi Kizeni. Kuna suala moja haya, kuna suala moja kidogo linakuwa linanipa mashaka katika swala mwisho kule kunakuwa zinatoka zile salamu mbili zile, assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah.
karibu sana kutokea Nungwe.
Sasa kuna wengine nakuwa wanawasikia wanasema kinyume na msikiti ule, kuna wengine wanakuwa wanasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hebu hapa kwanza niweke sawa hapa.
Shukrani kadhalika kutokea hapo ulipo. Haya, naam Sheikh Shaban.
Naam, الثابت الصحيح في السنة هو عدم زيادة قوله وبركاته. Katika sunna sahihi ni kwamba haikuthibiti kuongezeka ibara nyingine mwisho wa ile salamu kama kusema wabarakatuh. Hiyo haikuthibiti katika sunna. Kwa hivyo asili ya salamu ni kusema assalamu alaikum wa rahmatullah basi.
Ya sala amla hata hii ya kutakia na amani katika sala, mashaallah.
Taban hii katika swala. Aiwa, ama ya kuamkiana maamkizi ya kawaida, taban ziko baadhi ya riwaya zimethibitisha kuwepo wa barakatuhu.
Taban,
Kwa hivyo ama katika swala mwisho wake ni kusema assalamu alaikum wa rahmatullah basi. Japokuwa pia pana ikhtilafu katika baadhi ya ziada, maelezo mengine au mapungufu ya maelezo.
taban.
Kwa maana kuna baadhi ya maulama pia kama madhhabi ya Maliki, kuna kauli pia kwamba ile salamu inayotolewa kwamba aseme kulia assalamu alaikum, kushoto imekwisha salamu yao, inakuwa hawazidishi zaidi ya pale. Baadhi yao wanasema kwamba assalamu alaikum wa rahmatullah, pia iko katika madhhabi ya Maliki, pia madhhabi ya Ibadhi, salamu moja, japo pia salamu mbili imethibiti katika sunna vile vile. Amesema Imam Nuruddin Salimi rahimahullah, wasallimanna yumnatan wa yusra taslimataini wa shahiru witra, kwamba natoa salamu mara mbili kulia na kushoto. Lakini vile vile akasema kwamba mashuhuri pia kwa madhehebu yao, madhehebu ya Kibadhi wao mashuhuri kwao ni salamu moja, lakini si kwa maana haisihi salamu mbili, ni sunna pia kutoa salamu mbili vile vile. Kwa hivyo inshallah hiyo wabarakatuhu haikuthibiti, japo pia natumia baadhi ya watu hata katika salamu pia katika sala ya maiti kutumia, lakini toba ni swala ya ikhtilafu ndani yake. Asili ya taslim katika sala ni kusema asalamu alaikum wa rahmatullah, asalamu alaikum wa rahmatullah, basi hiyo ndio sahihi zaidi. Wallahu tabaraka wa taala aula wa a'lam.
Lakini vipi kuhusiana na kuharibu sala?
Taban la yanqudhu salat tilka ziada, ziada hiyo haitengui sala, sababu ni ziada katika matamshi ya ibara ambayo katika sunna ipo, lakini ni swala yenye ikhtilafu. Kwa hivyo kuzidisha ibara kama hizo au dhikri kama hiyo bila kukusudia kukhalifu sunna haiharibu sala. Hiyo ni sehemu tu katika ziada ambayo ina ikhtilafu ndani yake, lakini sala haitoharibika kuzidisha maneno kama hayo, kwa sababu yamo katika matamshi ya salamu katika baadhi ya riwaya, japokuwa zikuthibiti katika upande mwingine. Wallahu tabaraka wa taala alam.
Shukrani kadhalika kwa majibu hayo Sheikh Shaban.
Barakallahu fik.
Lakini anasema asalamu alaikum. Wa alaikum salam. Mimi nimeolewa lakini mama yangu hamtaki huyu mume na nimekaa naye, nimekaa sehemu nyingi, hajawahi kuja hata siku moja kwangu, wala hataki hata kumuona.
Wa alaikum salam wa
Je, shekhe, nifanye nini hapa? Anaitwa Nasra Mohamed kutoka Dunga Mitini.
Amesema Allah subhanahu wa ta'ala, idfa billati hiya ahsanu sayyi'a, kwamba ondosha kwa kutumia jambo zuri lililokuwa baya.
Taban.
Kwa maana kila ubaya ondosha ubaya ule kwa kutumia uzuri. Kwa hivyo ikiwa yeye mama hamtembelei yule mtoto wa kike kule alikolewa, basi wao wamtembelee yule mama. Ikiwa mama yule kwamba hapeleki chochote katika zawadi mbalimbali au katika msaada wote, pengine fikra, mawazo, hapeleki chochote, basi wao wawe wa mwanzo kumfanyia yale. Na katika hadithi pia imekuja, alisema mtu mmoja, Mtume anasema kwamba ya Rasulullah, hakika mimi nina jamaa zangu wa karibu, lakini mimi ninajitahidi kuwaunga, lakini wao wananikata udugu wangu, mimi ninawapa, hawa hawanipi. Akaambia kwamba wewe endelea kufanya hivyo kwa sababu uko katika njia ya kheri zaidi. Kwa hivyo ukhti huyo namshauri kwamba azidi kukaa na mama yake na pia mtembelee kila baada ya muda kadri anavyoweza, na pia mume huyu amfanyie wema yule mama mkwe, Sababu kumfanyia wema kunapelekea kumjenga nafsi yake kurudi katika kuipenda ile hali ambayo imetangulia kuwa na karaha kwa upande wake, na kumpa zawadi pia ndogo ndogo zile kadri ya uwezo anavyoweza kufanya, basi ampe zawadi. Amesema katika hadithi ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tahadu tahabu, peneni zawadi mtapendana.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa huenda zawadi ikambadilisha fikra zake na mawazo yake, karudi kumpenda yule mtu kwa sababu ile zawadi anapelekewa, kisha baada ya hapo anakuja kumpenda mwenyewe kwa kuwa na tabia njema, na ataridhia pia ndoa hiyo kuendelea bila shaka siku za mustakbal. Muhimu wasikate tamaa, wawe wanasubira katika hilo na watumie hekima katika kuliweka sawa biidhnillahi azza wa jalla. Allah ataondoshea tatizo hilo na kuwapa kila lenye kheri katika maisha yao ya ndoa. Wallahu tabaraka wa taala a'lam.
Naam, Sheikh Shabani, kuna swali moja naona kama tutakuwa tumeliruka bila shaka, ambaye yule mama aliuliza kuhusiana na kujitaharisha wakati ambapo manake tayari kumesha alfajiri tayari imefika.
Tayib, naam, sahih sahih, barakallahu fikum.
Naam. Mwafika inshallah.
Swala hili la kuamka mtu na janaba kisha akaanza kufunga lina ikhtilafu katika usahihi wa ile somo yake, na ushahidi katika hayo zimekuja baadhi ya hadithi katika sigha mbili tofauti au katika miundo miwili tofauti.
Mhm. Mhm.
Ahaduhuma hadithu Abi Hurairah radhiallahu ta'ala anhu qala man asbaha junuban asbaha muftira. Mojawapo hadithi ya sahaba Abu Hurairah anasema radhiallahu ta'ala anhu ya kwamba atakayepambazukiwa hali ya kuwa na janaba, basi huyu huamka hali ya kuwa amefungua, yani sawa na aliyefunga aliyekuwa hakufunga. Kwa maana hiyo inaashiria kwamba haisihi funga yake kwa kauli ya sahaba Abu Hurairah. Lakini hadithi hii pana ikhtilafu ndani yake. Je, hadithi hii kwamba maneno haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam au maneno ya sahaba Abu Hurairah? Maulama baadhi yao wakasema kwamba mithali Abu Hurairah kapokea hadithi hii na kuitamka hivyo, bila shaka si kauli yake yeye peke yake, atakuwa amesikia kauli hiyo kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio akainukuu kama vile ambavyo amesikia.
Mhm.
Baadhi wakasema kwamba la, hiyo si hadithi marfu, maana hakufikishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa haya ni maneno yake yeye Abu Hurairah. Kwa hiyo ni hadithu mawquf, ni katika fani nyingine ya hadithi, kwamba maneno haya maneno ya Abu Hurairah ndio katamka yeye kwamba mwenye kuamka na janaba anaamka hali ya kuwa hakufunga. Kwa hiyo ikasemekana kwamba hiyo ni jitihadi yake katika fatwa, lakini juu ya hayo pia pana ikhtilafu kwamba je, akiamka mtu na janaba katika hali kama hiyo somo yake itakuwa imesihi au haikusihi? Maulama wana tofauti katika kauli mbili hizo. Sababu pia kuna hadithi nyingine Bibi Aisha na Umm Salama radhiallahu anhuma anasema kwamba alikuwa akiamka Mtume sallallahu alayhi wasallam na janaba, lakini janaba kutokana na kuingilia wake zake, kisha anafunga wala hajakoga. Kwa maana anaamka asubuhi alfajiri ile, manake hali ya kuwa ana janaba lake, lakini alikuwa anaamka vile ni mwezi Ramadhani na akawa hakogi wakati ule mpaka kumepambazuka wakati wa alfajiri. Lakini masuala pia na ikhtilafu na maelezo marefu ndani yake. Kubwa katika hayo yote, Imam Abu Tawfiq Malik anasema kwamba aljamu baina riwayatayn, kukusanya riwaya mbili hizi, kwamba alikuwa anafanya hivi Mtume alikuwa ana janaba anafunga, huku kwamba mwenye kuamka na janaba anaamka alikuwa somo hana. Kwa kuchukua hadithi mbili hizi kwa pamoja, tunasema kwamba bora zaidi ni kwamba anayekuwa na janaba wakati wa usiku, basi ni bora zaidi akoge kabla ya kuingia kwa alfajiri, na ambaye ameamka na janaba kwa makusudi alfajiri akafunga, basi ni bora zaidi kurejea funga yake siku hiyo ili kuepuka ile ikhtilafu. Sasa kama madhehebu yake anasema hivyo au hayasemi hivyo, kutahadhari katika dini jambo la lazima sana. Tunasema mshairi ya kwamba wal akhdhu bil ahwati fi dini yalzamu, na kuchukua tahadhari katika mambo ya dini ni jambo ambalo ni lazimika kufanya hivyo. Kwa tahadhari na ibada yake sio kuharibikiwa huko mbele, ni bora kurejea funga yake ili kuondoka katika ile ikhtilafu tu, kuwa amesihi au haikusihi, ondoa shaka kwa kufanya ile kuwa ambayo shaka hayana. Kama sema katika hadithi ya Rasulullah kwamba daa ma yuribuka ila ma la yuribuka, wallahu ta'ala alam.
Shukran kadhalika Sheikh Shaban, lakini kuna masali kutoka kwa ndugu zetu kutoka mtandaoni huko.
Afwan wa barak.
Anaitwa Said Saleh anasema na pale kazini tayari huwa nafikiri tulianza juu huku, hapana, ameanza hapa hapa.
Naam.
Anasema pale kazini tayari huwa ameshakula vyake na huongezea kuchukua nyumbani kwake.
Naam.
Je, inajuzu? Sitakuwa mfahamu,
Amekula nini? Amekula futari, amekula daku huyu.
sijajua nafikiri sijajua amekusudia nini, lakini nafikiri tumjibu kwa
Ala kulli hal, kwa ile mafumu iliyokuwa imedhihirika.
naam.
Ala kulli hal, barakallahu fikum.
Mwafika inshallah.
Asili ya haki au kitu chenye maslahi ya wengi, ikiwa chakula hicho ni cha watu wote, mathalan katika ima futarisho katika ofisi au ni daku katika ofisi na mfano hayo, ikiwa ni chakula cha wote, basi wana haki wote ya kula chakula kile, na wala hakuna mtu mwenye haki ya kuchukua nyumbani chakula, madhali chakula kile kimeandaliwa kwa ajili ya mahuduma ya ofisi.
Mhm. Mhm. Taban.
Kwa hivyo kila ambacho maslaha yake ni huduma ya ofisi kitumike kiofisi vile vile. Na Imam Muhammad bin Salih ibn Uthaymeen al-Uthaymeen, mmoja kati ya maulama wa madhhabi ya Hanbali katika Ahli Sunna, ana fatwa inaitwa Fatawa al-Muwazzafin, fatwa za watumishi. Amezungumzia ndani yake hukumu mbalimbali, hata kutumia karatasi za ofisi kwa maslahi ya kazi ya mtu binafsi haikubaliki kisheria. Au mtu kwenda katika hospitali kumkagua mgonjwa na kumwona hali yake, akatumia chakula cha mgonjwa hali ya kuwa yeye si haki yake, atakuwa amechukua dhulma wakati ule, ila kama amekula kwa idhini na ridhaa ya yule mgonjwa mwenyewe.
Taban.
Kwa hivyo kuchukua chakula cha ofisi kupeleka nyumbani ni makosa, matumizi yake kutumika katika hali ile ile ofisi. Kutumia gari ya ofisi kwa kazi za nyumbani ni makosa vile vile, kwa sababu ile ni gari ya ofisi, mpaka ipatikane idhini ya muhusika akaridhia na lile, na pia zile gharama za matumizi yale pia zikaongezwa kupitia yule ambaye anatumia mali ambayo ni mali ya serikali pengine au mali ya taasisi na mfano hayo. Kwa sheria ya Kiislamu inalinda haki kila kitu, kwa sababu haijuzu kutumia mali ya mtu mwingine pasi na kuwa na ridhaa yake na bila kuwa na ameridhia katika lile jambo ambalo limetumika ndani yake. Wallahu tabaraka wa taala alam.
Shukrani kadhalika. Huyu hapa anasema salamu alaikum. Wa alaikum salam. Sheikh, swali lake katika kila rakaa moja unasoma sura mbili au Suratul Fatiha na sura nyingine, basi unasujudu?
Alaikum salam. Naam.
Nakusudia, nafikiri kama kwa mlivyomfahamu mimi kwamba anazungumzia kuna ulazima wa kusoma sura mbili katika kila sala, ama unaweza ukasoma sura moja ukaenda zako ku.
Naam. Aljawab taban, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, faqra'u ma tayassara min alquran, someni kile ambacho ni chepesi kwenu katika Qur'an. Kwa hivyo hakuna idadi maalum ya kusoma katika sura. Akisoma sura moja inasihi, akisoma pengine baadhi ya aya tu inasihi, akisoma pengine sura mbili mfululizo pengine inasihi vile vile. Muhimu tu ni kwamba isiwe zile aya ni aya ambazo zimechanganyika katika mpangilio. Mfano akachukua aya tatu za sura al-Baqara kule, kisha akachukua aya tatu za sura pengine nyingine, mfano sura Ali Imran katikati mwa zile sura, hiyo inakuwa si jambo jema. Jambo jema ni kuchukua aya mfululizo, maana aya tatu yatosheleza kuwa kwake ameswali kwa kusoma Qur'ani ndani yake. Kwa hivyo si lazima kwamba asome sura mbili, yatosheleza kusoma hata aya tatu tu au aya moja ambayo inakamilika maana yake pia nasihi vile vile. Imam Jabir ibn Zaid inasimuliwa, mmoja katika matabiina huyo rahimahullah, katika kitabu kinachoitwa Fiqh Imam Jabir ibn Zaid, kwamba alikuwa anaswali siku nyingine kwa kufanya wepesi katika somo chake. Mara moja akaswali akasoma katika ile aya ya Qur'ani kwamba mudahammatan, lakini baada wala dhalin akasoma mudahammatan, Allahu akbar, akarukuu. Maana ni aya fupi mno katika surati Ar-Rahman. Kwa hivyo inajuzu kusoma aya yote ataweza kuisoma, muhimu kwamba hiyo maana yake tu imetimia katika usomaji wake, inaanziwa pala sahihi na kumalizika pala sahihi, maana yake ikawa sahihi pia katika usomaji wa Qur'ani. Wallahu ta'ala a'lam.
Shukrani kadhalika. Sheikh Shabani, kuna swali jingine ameuliza hapa, anaitwa Daud Habona, anasema kwamba alimuoa binti lakini wakati anamuoa alikuwa tayari ni mjamzito binti huyo.
Afwan. Naam.
Kwa hiyo baadhi anauliza kwanza hukumu yake ni ipi, lakini anasema maana wazee wake yeye waliomba ndoa irejewe, ila upande wa pili hawakuwafiki na mpaka leo wako pamoja. Naam.
Ala kulli hal, kwanza kabisa ujauzito katika njia ilikuwa ni ya haramu ni makosa makubwa sana.
Taban.
Wa zawaju arrajuli bimra'atin hamilin la yajuzu ala sahih mu'tamadi alayhi, na ndoa kwa maana kumuoa mwanaume mwanamke ambaye ana ujauzito, basi ndoa yake si sahihi, si sahihi kwa fatwa sahihi maulama, japo pia kuna ikhtilafu kwa kauli saba tofauti katika swala hili.
Ndoa si sahihi. Taban.
Wako baadhi wamesema kwamba ndoa haisihi mutlaqan, moja moja ndoa haisihi. Baadhi yao wakasema kwamba ndoa hiyo inasihi kwa sharti kwamba asimwingilie mke huyu baada ya kumwoa mpaka atapozaa mimba yake. Hiyo ni kauli pia mojawapo. Baadhi yao pia wakasema kwamba inakuwa ni make ni ndoa ambayo muallaq, ni ndoa iliyoning'inia, imetundikwa ile ndoa, kwamba akizaa tu ndio itakuja kusihi ndoa ile. Kwa hiyo kuna kauli mbalimbali, lakini jumla yote ni kwamba ndoa ile itakuwa haisihi, na hiyo ndio kauli sahihi zaidi ambayo imetoa fatwa hiyo maulama wengi katika fatwa wa maulama wa Kiislamu. Kwa hivyo haifai kumwoa mwanamke ambaye ni mjamzito mpaka azae mimba yake. Hata zamani ilikuwa kuna mambo ya utumwa na vijakazi wale au wale wakinunuliwa wanawake, jawari au jaria, mwanamke ambaye kalelewa kama vile mtumwa, kamilikiwa. Vile vile ilikuwa kwamba haijuzu kumwingilia vile vile mpaka amalize kupata ada moja ya mwezi.
ili angalau kwamba ile tumbo yake imesafika, ni kwamba huyu hana ujauzito. Kwa hivyo kumwoa mjamzito ni jambo ambalo halifai kisheria, kwa sababu ni jambo la uchafu ndani yake. Wallahu ta'ala alam.
Lakini sasa Sheikh Shabani, ikiwa tayari watu wamekwisha wamo katika ndoa, yawezekana labda tunaweza kusema wana mwaka mzima labda au wana miaka kadhaa tayari katika ndoa ile,
Naam. Asili ni kwamba ndoa ivunjwe.
asili inabidi ndoa ivunjwe.
Naam, kwa sababu ndoa yoyote ilikuwa ni batili, haikubaliki kuendelea kubakia vile vile. Ama akichukua katika kauli ya ikhtilafu za maulama, taban warudi katika ofisi ya mufti au ofisi ya kadhi, waangalie kwanza ile ndoa ilikuwa namna gani, na je, ujauzito huo ni wake yeye mwenyewe aliyemuoa huyo au mwanamume mwingine ambaye si yeye? Lazima iangaliwe yote yale. Kwa hivyo warudi katika ofisi ya mufti, inshallah wapata uchambuzi zaidi wa ndani baada ya kusoma zile hali zao zote katika swala hilo la kuwa amemuoa hajakuwa ana ujauzito. Wallahu ta'ala alam.
Shukran kadhalika. Sheikh anauliza swali lake akiwa yuko katika hedhi, akamaliza akaendelea kufunga mpaka Ramadhani ikaisha, akaumwa mara umauti ukamfika, na ana deni la Ramadhani, sina mtu wa kunilipia.
Afwan.
Je, nini hukumu yake?
Ameendelea kufunga hali ya kuwa katika ada yake ya mwezi.
Kwa mujibu nilivyomfahamu Sheikh, swali langu nikiwa nina hedhi nikamaliza na amekusudia amemaliza hedhi akaendelea na funga.
Naam. Amemaliza. Tayib, tayib. Barakallahu fikum. Ala kulli hal, ikiwa amefariki mtu anadaiwa somo yake, asili ni kwamba ikiwa taban alikuwa anadaiwa somo ile na ukawa muda wa kulipa upo, hakulipa mpaka moto ukamkuta, basi huyo atafungiwa na mawali wake.
Nafikum inshallah.
Na vile vile zimekuja hadithi katika swala kama hilo. Kwa hivyo ikiwa hana walio kumfungia, maana hana ndugu karibu kumfungia, basi yeye hana dhima mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Allah mtukufu hamkalifishi mja isipokuwa kwa kadiri ambavyo uwezo wake umefikia pahala pale. Kwa mithali, hana uwezo wa kujisema kwamba aongezee uhai nafsi yake mwenyewe, wala hana uwezo wa kumuumba mtu mwingine awe ni wali wake, haiwezekani. Kwa hivyo yeye amesameheka mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kwa kuwa alikuwa na nia ya kuilipa tokea mwanzo, akipata wasaa na mauti umemkuta katika hali kama ile bila kutarajia, bila shaka atakuwa amesameheka mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu tabaraka wa ta'ala a'lam wa huwa waliyyu tawfiq.
Ali anauliza, anasema kwamba Abdullah Ali Abdullah anasema, je, yafaa kumuita Mwenyezi Mungu, kumuita Allah Mwenyezi Mungu?
Naam. طبعا يجوز ذلك إذا كان المعنى المراد به نفس المعنى الذي أصله أصل تسمية الله. Kwamba inajuzu kutumia neno hilo ikiwa makusudio na muradi wa kalima hiyo neno hilo ni kuthibitisha maana ile ile ambayo imo katika tamko au neno Allah, kwa sababu hii ni lugha tofauti. Kwa kitumia mtu lugha yake kusema Mwenyezi Mungu kwa maana ile ile ya neno Allah katika makusudio yake, japokuwa kimaana itakuja pengine kuja kwamba neno Mwenyezi Mungu ni maana duni zaidi kilafudhi ya kawaida ilivyo kuliko neno Allah. Neno Allah ndio asili ya neno katika matamshi ya majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo bora zaidi ya kutumia neno Allah, ila pakilazimika au pana haja kusema vile, basi atumie neno Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kufahamisha maana tu ya lile neno, au ya kutumia lugha ambayo kwamba tafahamu watu ambao wanahutubia yule mtu. Hana neno kutumia neno hilo kwa sababu ni lugha katika miongoni mwa lugha nyingine mbalimbali. Wallahu ta'ala alam.
Shukran kadhalika. Kuna huyu hapa anasema kwamba mimi niliokota kitu cha thamani sikukitangazia, nikakipeleka kwa sonara, nafikiri inawezekana ikawa masala hayo ya pete na fedha na dhahabu, akatajiwa thamani yake.
Naam.
Kwa miaka kupita, akaja kutoa sadaka ile thamani ya kile kitu. Je, itakuwa kile kitu ni halali kwake kuwa nacho?
Si halali kwake kwa sababu asili ya luqta, al-luqtatu laha ahkamuha. Luqta ni kitu cha kuokota, manake kwamba kimepotewa mwenyewe hajulikani. Al-luqta, unasema maulama kwamba luqtatu hiya malun dha'i'un la yu'rafu sahibuhu. Luqta ni mali iliyopotea lakini mwenyewe hajulikani. Kwa hivyo hakika katika hili, kwanza hatua ya mwanzo ni taarifu tilka luqtati, ni kutangazia ile lukta yenyewe, kutangazia kilichopotea kwamba watu wapate kutangaziwa, wasikie ili wapatikane mwenyewe.
Taban.
Na muda wa kutangazia usipungue mwaka mmoja, ikiwa ni mali ambayo haiharibiki kwa haraka, mali ambayo inadumu katika matumizi yake na ule uasilia wake.
Taban.
Bila shaka dhahabu, fedha, almas, vitu kama chuma pengine au madini ya shaba na vitu kama vile vinakaa muda mrefu, hata pengine zaidi ya miaka. Kwa hivyo itakiwa kwanza yeye atangazie kitu kilichopotea ili mwenye apatikane, si kwenda kusona na kuuza hali ya kuwa hajatangazia bado. Kwa midhali amekiuza kile kitu yeye akatoa sadaka, basi atakuwa ana dhamana, ana dhima ya kulipa haki ya watu ikiwa atatokezea mwenyewe kudai haki yake, kwa sababu kutoa sadaka kitu kile ni hatua ya mwisho baada ya kuwa mwenyewe hakupatikana tena.
Imetangaziwa mwaka mzima, hakupatikana mwenyewe. Hapo ndipo nafasi ya kukitolea sadaka kitu kile, ukiuza kwanza kisha utoe sadaka kwa thamani yake, au toa sadaka kile kitu chenyewe kama kinafaa kutoa sadaka katika njia kama ile, kwa sababu mali yoyote ambayo mwenyewe hakupatikana, basi mafakiri ndio wenye haki na mali ile. Kanuni hiyo katika lugha ya Kiarabu wanasema maulama kwamba almalu alladhi laysa lahu rabb.